Songoro oye! Mzee Mdolwa oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan safi! Hussein Ali Mwinyi safi! Uchungu wa mwana, samaki mkunje, utelezi wa bamia, meno ya mbwa. Ndugu mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa wazazi taifa, makamu mwenyekiti, manaibu katibu mkuu na ndugu wajumbe, asalamu alaykum. Bwana asifiwe sana. Ndugu mwenyekiti, kabla sijatoa maelezo machache kuhusu mkutano, naomba niwatambulishe wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa walioko katika ukumbi huu. Naomba kwa umoja wenu msimame.
CCM oye! Zanzibar safi! Bara safi!
Asanteni sana. Naomba nimtambulishe mwakilishi wa katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Organization ambaye ni mlezi wa jumuiya zetu kwa ujumla, ndugu Mwamlima.
CCM oye! Wazazi juu!
Ndugu mwenyekiti, kikao hiki ni kikao chetu cha kawaida cha Baraza Kuu la Wazazi Taifa. Kilipaswa kuwa na wajumbe 108. Mpaka hapa tunapoinuka kutaarifu 109 samahani, mpaka hapa tunapoinuka kukaribisha kwa ajili ya utaratibu wa ufunguzi, wajumbe ambao wameingia ndani ya ukumbi huu na kukaa kwenye viti vyao ni wajumbe 101. Kuna udhuru wa wajumbe kadhaa ambao wameleta kwa kupiga simu kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, mwenyekiti wa mkoa wa Kagera mpaka sasa tunapoongea yuko wodini amelazwa, tuendelee kumwombea. Lakini mwenyekiti wa mkoa wa Tabora pia ana udhuru kwa sababu kesho anafanya harusi ya mwanaye. Kwa hiyo hawa wawili wamefikisha udhuru wao ofisini. Ndugu mwenyekiti, katika kipindi hiki ambacho cha Januari mpaka mwezi huu wa sita tumepata misiba mbalimbali ya viongozi wetu na watendaji wetu. Miongoni mwao wa hivi karibuni alikuwa ni katibu wetu wa wazazi mkoa wa Geita, marehemu Dominic Mfala. Naomba ndugu mwenyekiti, kwa heshima kwa huyo na wengine wote viongozi ambao wamefariki, basi tusimame kwa dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Basi naomba tuketi. Ndugu mwenyekiti, mkutano wetu wa leo utafunguliwa na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kufungua mkutano huu, kamati ya utekelezaji iliyoketi jana imeandaa kwa niaba ya baraza hili azimio kwa ajili ya kutoa pongezi kwa viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo baada ya ufunguzi wa kikao hiki ambao utafanywa na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, tutakaribisha mwenyekiti uje uwasilishe azimio ambalo sasa litakuwa azimio la baraza letu kuu hili la taifa kwa ajili ya kutoa pongezi kwa kazi kubwa ambazo viongozi hao wetu wakuu wanazifanya katika maendeleo ya nchi yetu. Na mara baada ya azimio hilo tutafanya kazi nyingine ambayo itaongozwa na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambayo itakuwa ni kutoa hati maalum ya pongezi na shukrani. Kama ambavyo mnakumbuka, baraza kuu lililopita tulitoa ripoti inayohusu eneo letu lililoko mkoani Tabora, eneo la Igwisi, kijiji cha Igwisi, ambacho kwa muda mrefu tulikuwa tunatafuta hati ya umiliki tukawa tunakosa, lakini jitihada kubwa tuliyoifanya kwa kushirikiana Na mkuu wetu wa wilaya mlitoa azimio kwamba tutakapokutana tena basi ni vema mkuu huyo wa wilaya apewe hati ya pongezi na shukrani. Kwa hiyo baada ya azimio litakalosomwa na mwenyekiti, tutapata fursa hiyo ya kukabidhi hati hiyo ambayo itakabidhiwa kwake na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kazi hizo tutarudi sasa kwenye ajenda zetu ambazo naamini kwamba wajumbe mmeshazipitia tangu mmepewa makablasha haya asubuhi. Ni imani yangu kikao hiki hakitakuwa kirefu sana, hakitakuwa kirefu, huku nadhani mkifahamu kwamba waheshimiwa wabunge wetu wa jumuiya ya wazazi walioko bungeni pamoja na wale wenye nasaba na jumuiya yetu ya wazazi wamealika wajumbe wote wa baraza kuu hili saa 11 twende basi pale bungeni kwa ajili ya kuona shughuli za bunge zinavyoendelea. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wajumbe wote mmeshapokea taarifa hiyo, na ni imani kwamba kikao tutakipeleka kwa kadri itakavyowezekana ili kuwahi ratiba hiyo ambayo wenzetu wa bunge wameitoa. Ndugu mwenyekiti, naomba nimalize kwa kukaribisha kwa kutoa shukrani. Nitoe shukrani nyingi sana kwa wabunge wetu wote wa jumuiya ya wazazi pamoja na wawakilishi wetu wote wa jumuiya ya wazazi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kushirikiana nasi wa makao makuu katika kufanya kazi za siku kwa siku. Hivi tunavyoongea, ndugu mwenyekiti, jana wabunge hawa na wawakilishi wetu walioko bungeni na kwenye baraza la wawakilishi wametuwasilishia ofisini fotokopia kubwa ambayo itasaidia sana shughuli zetu za kiutendaji pale ofisini. Naomba nifikishe shukrani hizi nyingi kwenye kikao hiki, na kwa kweli kikao kifahamu kwamba tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana katika maeneo mbalimbali ya kiutendaji. Basi baada ya utangulizi huo, naomba sasa nikuinue mwenyekiti wa wazazi taifa uje useme maneno machache na hatimaye umkaribishe katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi